Shamba, shamba,
Kobi, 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 Kobi.
Wewe, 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 wewe. Bwana, karibu.
Brother, karibu.
Yeah.
Baba, shikamoo.
Karibu.
Eh, shikamoo.
Karibu kwetu bwana. Vipi hali?
Safi, kwema.
Fresh.
Dada huyo.
Lete nipaki huko.
Ona mambo ni mazuri.
Baba. Eh, shikamoo.
Baba.
Salama. Pole sana mzee.
Uko mwanangu.
Karibuni kwetu
safari.
Za siku.
Tunashukuru Mungu.
Kimya sana yani.
Eh?
Toka tulimaliza shule.
Eh.
Baba, pole sana. Ya Mungu atakusaidia tu. Sana, sisi tuko sawa, tunamshukuru Mungu. Ila mzee, sisi tumeshatembea sana. Tukisema tu kwamba tena tuponde muda hapa, sidhani kama tutafika nyumbani saa ngapi.
Hivi da Vanessa anaweza kukubeba kweli?
Masa ah.
Mimi nawezaje kumbeba?
Mzee, kama mimi nimekuja hapa kwa ufupi ni kwamba nimekuja kumuomba rafiki yangu Kobi ili aweze kunisaidia majukumu ya mzee, kwa sababu kama unavyojua baba yangu amepooza, hajiwezi, na mimi hivi karibuni naweza nikaenda chuo kikuu. Kwa hiyo yeye ndo anaweza akamsaidia kumbeba chooni, sijui wapi, kwa majukumu kama hayo. Kwa hiyo babangu, naomba unisikilize na kubali ombi yangu, mengine tu yatakuwa mazuri hapo mbele. Kobi, nitaomba unisikilize kwa makini ombi langu ili kwamba uweze kulikubali, kwa sababu kweli baba anaumwa, lakini pia baba ni mdhaifu zaidi. Lakini wote wazazi wetu lazima tuwasaidie wote. Lakini kwa kipindi hichi ambacho nitakuwa shule, naomba uambatane na mzee wangu. Ndio hilo baba yangu. Sijui Kobi nasemaje, aza mzee unasemaje?
Mimi kwangu sina tatizo, hana kujawa shida yoyote, kwa kuwa hata nami pia ni mdhaifu, naumwa, lakini tatizo la mzazi wako naona ni kubwa zaidi kuzidi hata la kwangu. Kwa hiyo niko ridhaa Kobi aende, nitabaki na mdogo wake, wala hamna shida. Kobi.
Naam baba.
Nawaza umesikia kisi mdogo wako alivyoongea hapa.
Mimi siwezi nikaenda kinyume na mzee alivyoweza kuamua, lakini pia nisingeweza kukuangusha rafiki yangu. Kama umetoka huko kijijini kuja kunifuata huku, yaashiria kweli kiasi gani na umuhimu kwako. Kwa hiyo ujisikie tu huru, nenda shule, jua kwamba mzee umemwacha na jemedari wa familia yako.
Asante sana.
Ndio Vanessa.
Safari.
Jua tu.
Ilinde mzee. Baba.
Itawezekana.
Sisi hapa hatuwezi tukakaa sana kwa sababu nyumbani ni mbali sana. Tumetembea masaa 4. Kwa na Vanessa, turudi basi. Kobi, tutoke kidogo basi.
Haya, safari njema.
Asante. Baba, sisi tunawaaga.
Vanessa atakuwa anafika huku.
Tutakuwa tunakuja
Kitu kama hichi. Ah, okay.
Kuona kaka na wewe umeshajiandalia kwenda ndo umeenda eti.
Mimi na watoa.
Yaani lazima tutakuwa tunakuja sote wakati hajaenda.
Mzee.
Tutakuwa tunakuja na dada.
Kidogo hichi hapa. Angalau kitamsaidia.
Tunashukuru sana kaka.
Asante sana.
Hifadhi. Ah, wewe.
Nipe nichunge.
Jamani, acha mimi nikuishieni hapa.
Siku mbaya aisee. Kweli?
Nendeni salama.
Okay, Kobi. Ila kesho kutwa usikose basi.
Wala sijali.
Okay.
Halafu kaka, mimi kuna kitu ambacho mimi sikukielewa.
Kitu gani?
Yaani mimi niliwaona wote wamefunga vitambaa kichwani. Tena hivyo vitambaa vimefanana na shati ambalo baba amevaa.
Afu ni kweli Kobi, ina maana gani?
Swala la familia kujifunga vitambaa, unajua kichwa cha familia ndio hivyo kinaumwa. Kwa hiyo ilitubidi tuweze kufunga vitambaa kichwani kuashiria kwamba tunaugulia pamoja na mzee.
Ah, kwa hiyo mnasikitika pamoja na mzee.
Yeah.
Haya, hata na mimi pia naweza nikaugulia pamoja na mzee.
Jipange sasa.
Subiri
Kobi. Eh, bana. Ngoja sisi tuwai bana. Sawa.
Okay.
Vanessa. Vanessa. Panda basi. Kobi.
Basi kidogo. Sukuma basi Kobi. Okay. Okay. Hapo poa. Okay. Safari njema.
Ah, asante.
Baba. Inawezekanaje Kobi aondoke aniache mimi baba? Ni mambo mengi sana Kobi ameniahidi baba. Ndio nataka kuondoka niache. Baba, mimi sipo tayari Kobi aondoke aniache mimi baba. Kobi, sikutegemea kwa wewe ni mwanaume msaliti kiasi hicho. Kobi, leo nataka uondoke uniache mimi Kobi. Haiwezekani Kobi. Sipo tayari kuondoka. Sipo tayari Kobi. Haiwezekani. Sipo tayari.
Lakini baba, lakini haiwezekanaje shemeji au nani kaka aondoke hapa muache shemeji peke yake wakati wameahidiana vitu vingi? Isitoshe pia shemeji ameacha kuolewa kwa sababu yake. Wenzake hapa kijijini watu wameshaolewa, amebaki tu ni yeye. Alafu leo hii tena kaka aondoke amwache. Kweli baba, inaenda hiyo?
Sasa mwanangu, mimi nitafanyaje baba? Wewe mwenyewe angalia hali yangu. Kamwacha baba yake mzazi, mtoto mwanangu. Nitafanyaje mwanangu? Sidhani baba. Wewe mwenyewe angalia hali yako.
Hivi Njenje, mpaka uje kuzungumza pa mbele ya mzee maneno kama nayo unafikiria nini? Tambua kwamba babangu mimi ni mgonjwa. Jana tumezungumza mimi na wewe. Niache mimi niondoke, hutaki kusikia. Sasa unataka nini Njenje?
Kobi, nishakwambia uondoke peke yako. Lazima tuondoke wote. Hivi Kobi mwanaume gani wewe? Unajua ni wakati mimi nimejitahidi kwa sababu yako. Na wewe unataka kuniondoka uniache. Haiwezekani. Haiwezekani Kobi. Kama ni kuondoka bora tuondoke wote. Sipo tayari kubaki peke yangu.
Njenje, yote sawa. Mimi najua kwetu tunapendana. Na kweli tunapendana. Mimi najua nitafuta kwa ajili ya faida zetu mimi na wewe. Unanizuia nisiondoke kwa sababu gani?
Basi kama ni hivyo bora tuondoke wote. Sipo tayari mimi kubaki.
Sasa Njenje, sikiza nikwambie. Ikiwa utaendelea kuwa mbishi, basi mimi nitafanya maamuzi yangu peke yangu. Niache mimi niondoke kwa ajili ya manufaa yetu baadaye.
Hauwezi ukaondoka peke yako.
Unaelewa? Kwa hiyo siondoke.
Hauondoki.
Siondoki. Haya, kaa usubiri kama siondoki.
Bora tuondoke wote Kobi.
Mimi naondoka. Mimi naondoka.
Nakubali ondoke Kobi. Ondoke.
Njenje, achia mkoba wangu. Achia mkoba wangu Njenje.
Siwezi kuachia mkono.
Njenje achia. Njenje achia.
Sipo tayari wewe kuondoka uniache.
Nipatane na kupiga ligi. Achia begi. Achia begi Njenje. Njenje achia.
Nikaachie.
Kobi. Kobi.
Naam baba.
Achia mkoba wewe. Achia begi wewe.
Kwa nini hivi lakini baba?
Hebu kaa chini hapa.
Kwa nini lakini hivyo baba?
Kaa chini. Nimesema safari ya akhirisha safari. Mama Njenje,
Baba.
beba mkoba ndani mama.
Kwa nini lakini baba?
Nimeamua safari hakuna leo. Hakuna kuondoka. Hii safari yako inakuwa na nuksi. Kwanza unaondoka, mimi mzazi wako mwenyewe yani sijaridhika. Haitoshi mtoto wa watu naye pia hajaridhika. Kwa hiyo safari ya akhirisha ndio langu la mwisho hilo. Mimi niko ridhaa, nenda tu utafunga safari uende ukatafute maisha, ila kwa siku ya leo mwanangu, ni safari iache. Hayo ndio yangu mwanangu, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakujalia unakokwenda.
Njenje. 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 Nini unafanya Njenje?
Sababu ni wewe Kobi. Kobi. Kumbuka ni mangapi umeniahidi Kobi. Leo nataka kuondoka uniache Kobi. Kobi, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kukusomesha ili umalize masomo. Baadaye tuishi pamoja Kobi. Leo hii nataka kuniacha Kobi. Kobi, sipo tayari wewe kuniacha. Sipo tayari Kobi.
Umeniotea? Mambo vipi lakini?
Poa.
Mbona hujatoa uchafu sasa umepalilia afu unaacha uchafu hivyo hivyo?
Nimekuja hivyo utanisaidia. Kwani kuna shida?
Mm.
Niambie.
Fresh mvipi?
Mbona umetoka mapema leo shule? Kuna nini?
Mimi nimefukuzwa bwana, si unajua ada tena.
Ada?
Mm.
Mbona hujaniambia mapema?
Basi ndo mapema yenyewe ndo maana mama nikufuate huko kushamba.
Haya bwana, usijali. Sasa hivi nimeshauza mchicha wangu hapa. Na kiasi kidogo cha pesa ambacho nimekipewa hapa sasa hivi tu. Hichi hapa. Hii hapa 30,000. Ada ni 20,000. Hii hapa za kula.
Asante.
Nakupenda sana Kobi.
Yaani mwanangu nimekuja hapa. Yaani mama, nakuja unisaidie shilingi 50,000. Hali ya mdogo wako sio nzuri. Yupo hospitali yake sio nzuri kabisa. Nitazirudisha hizo pesa mwanangu. Naomba, nipo chini ya miguu yako.
Pole sana shangazi. Sasa hizo pesa shangazi utarudisha siku gani?
Yaani mtu akikuwa karafuu tu. Tukitoka tu hospitali siku mbili tatu hivi nitazirudisha. Yaani naomba.
Shemeji samahani.
Shemeji.
Shemeji please naomba tusaidie.
Kuna nini mbona kwa hivyo?
Shemeji. Shemeji. Shemeji nimemwacha mzee yupo kwenye hali mbaya sana please. Naomba msaada wako.
Nistua, kuna nini?
Please shemeji naomba tusaidie. Shemeji naomba tusaidie, mzee yupo kwenye hali mbaya sana. Mzee anaumwa sana.
Niwasaidie nini shemeji? Mbona hivyo lakini?
Shemeji, kaka amenituma pesa shemeji. Please naomba tusaidie.
Niwasaidie ni kiasi gani cha pesa?
Kaka amenituma 50,000. Shemeji naomba tusaidie shemeji. Shemeji nashukuru sana. Nashukuru. Mungu akubariki shemeji. Shemeji nashukuru.
Shangazi, kiukweli mimi nina moyo kukusaidia. Lakini kwa sasa mimi sina pesa. Sina pesa kweli shangazi. Labda niangalie sehemu nikukopea ili nikuletee hizo pesa.
Unikopee pesa? Unavyotoa pesa pale wewe mimi nakuona. Kwa hiyo nasababisha kwenye kwako kuliko ni mimi kabisa. Kwa kama mtu kakangu mimi. Alafu unatoa pesa mimi naona afu niambie eti shangazi sijui hivi hivi eh. Ujue mimi shangazi yako kabisa sio kutafuta. Unasikia? Hivi kuna watu kusaidia nini wewe?
Watakusaidia nini afu nafanya ujinga kama huu? Kwa nataka mwanangu afariki, baba mkwe wako apone, si ndio?
Hamna shangazi, usiongee hivyo. Kwani mimi sina pesa.
Asante. Mungu atakuona. Kwa kile nilifanyia kabisa kuhusu pesa. Haya.
Lakini Njenje, mbona hakuna nilichoweza kukisahau kati yangu mimi na wewe? Yote ninayokwenda kuyafanya mimi kwa sababu ya maisha yangu mimi na wewe.
No, Kobi. Kobi.
Njenje. Njenje, nini Njenje? Njenje. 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 Njenje.
Yaani Kobi amekawia. Mimi sijui inakuwaje na muda wa basi ndio umekaribia sana.
Haya mwanangu, mimi nahisi yule mtu unaenda kuniletea yule atakuwa hafai, atakuwa kusoma kwenda shule, atakuwa mtu.
Baba, acha kutumia ukali. Maisha yanazidiana. Sasa mimi najua tu atakuja, lakini muda ndio hivi tena.
Njenje. Njenje. Amka Njenje.
Wewe ni nani? Na kwa nini umenileta hapa?
Njenje, mimi sijakuleta Njenje. Mimi ndo nilikuwa nasafiri, shangaa nimekuta umelala tu hapa Njenje. Kipi kinaendelea?
Mbona sikufahamu?
Njenje. Unifahamu mimi Njenje? Njenje, mimi ni Kobi Njenje. Mimi mpenzi wako Njenje.
Sikufahamu. Naomba maji.
Njenje! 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 Njenje!
Ya mbali Kobi. Kuanzia leo naomba usahau kama ulikuwa na mpenzi Njenje. Endelea na safari yako.
Hapana Njenje. Njenje. Njenje.
Umeona?
Baba, mimi na imani atakuja babangu.
Usitumie ukali baba yangu.
Ndio.
Oh, Kobi. Karibu bwana. Karibu.
Karibu kaka.
Karibu, pole na safari. Karibu bwana.
Karibu kaka.
Karibu bwana.
Nimesema mimi, nimesema. Ona alivyo, ona, ona, ona. Ona. Maskini huyu.
Baba. Baba, mbona unaongea sana?
Kwanza kusoma huyu.
Baba nini baba?
Ona alivyo.
Baba, baba. Tulia kwanza.
Kwanza akusoma huyu.
Kobi. Kobi, ujisikie huru na usijali sana na maneno ya mzee. Tulia. Sawa? Tulia. Nakuamini sana, ndio maana mimi nimekuchagua uje ubaki hapa. Kwa hiyo mengine tu uvumilie. Sawa? Mimi muda wangu kabisa umeisha. Lakini kuhusiana na malipo yako utaambatana na dada hapa. Dada atakuwa anashughulikia kwa sababu dada atatoa ripoti kwa mzee hapo, yeye atakuwa.
Ila kaka usijali, mimi nipo. Na usijali sana kwa ajili ya baba. Si unajua baba ni mgonjwa. Saizi babangu ashapooza, lakini usijali naye sana. Wewe unadili na mimi sana, si ndio?
Tulia. Sawa? Haya. Nakuamini sana. Ujinde sana na mimi.
Hakuna shida kaka.
Haya, jamani baba.
Au mwanangu.
Mimi sitakuwa tena na muda kwa sababu hapa nawaia basi.
Nenda haraka usichelewe.
Wala msinisindikize tena.
Hamna.
Asante sana. Asante sana.
Nenda salama mwanangu.
Asante sana.
Maisha yangu nayajua.
Yeah.
Tekeleza hayo hayo unakwenda.
Asante sana.
Safari njema kaka.
Asante Kobi. No. Na umebaki kama mimi hapa.
Usijali.
Kaka, usijali. Subiri nikaweke begi ndani.
Tekeleza shauri langu huko.
Una mashaka kaka. Yaani jisikie huru. Yaani hapa ni nyumbani kabisa umefika, si ndio? Haya, basi niweke begi ndani.
Haya, nipeleke uwani. Unasubiri nini? Nipeleke chooni. Nipeleke chooni. Sio unalia nini? Hapa ni kazi. Harakisha bwana. Ni huku bwana.
Unalia?
Jitahidi eh.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Haya, karibu mwanangu, karibu baba.
Shikamoo baba.
Marhaba, karibu.
Asante, habari za hapa?
Nzuri baba, karibu mwanangu.
Asante.
Chukulia mgeni kiti baba.
Amna baba, mimi sikai. Nilikuwa napita nikaona siwezi nikapita moja kwa moja.
Ndio mwanangu.
Nimekuja tu niwasalimu afu mimi niendelee na safari yangu.
Haya.
Ila naomba hapa baba ikusaidie kwa chai.
Shukrani baba.
Usijali sana mzee wangu.
Nenda salama mwanangu.
Usijali. Usijali baba. Kijana, naomba unisikilize kwa makini. Hakikisha umetekeleza wajibu wako ipasavyo. Naomba mzee awe kwenye mazingira ambayo ni salama. Nafikiri utakuwa umenielewa. Baba, mimi nawaacha, mimi naondoka.
Mwanangu, nenda salama wewe.
Asante sana.
Hakuna kitu nitakwambia basi.
Haya baba, tutazidi. Haya.
Umeona wewe kijana? Umeona unavyofanya? Yule atakuwa mrithi hapa huyu. Kwanza mwanangu nitampa bure. Naona tu hakuna kingine kwa hiyo. Hamna. Kinga na hapa hujafanya kitu.
Nakuja.
Kuna nini tena?
Nakuja baba.
Msumbufu huyu. Sema mimi.
Nahisi kwamba utakuwa hujafunzwa wewe. Lakini leo acha nikufunze. Fukua fukua kwenye eneo la makaburi, hutokuta dhahabu wala madini aina yoyote yale. Badala yake utakuta mafuvu na mwili wa binadamu.
Kijana, sikiza nikuelimishe kitu kimoja. Nafikiri kwamba akili yako itakuwa tayari imeshaathirika kutokana na utumwa uliokuwa nao. Makini na angalisho sana. Mimi sipo kama jinsi unavyonifikiria. Najua itakuwa njaa inakusumbua toka asubuhi.
Kobi! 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 Njoo hapa mara moja.
Habari dada.
Hivi salamu yako ina maana gani kwangu? Kobi. Hivi una mamlaka gani ya kumfuata Popu na kwenda kumfokea?
Mimi nikajua kwamba ni mambo ya moja ya msingi sana, kumbe ni habari za huyo mchumba wako.
Kwani sio ya msingi, si ndio?
Dada, kweli sio ya msingi, nayo yanatuhusu sisi wanaume kama wanaume, na tayari tumeamaliza wanaume kama wanaume.
Sikiliza nikwambie Kobi. Wewe ni mfanyakazi tu hapa nyumbani. Hiyo mamlaka ya kwenda kumfokea Popu uliyatoa wapi? Tena sikiliza nikwambie kitu. Endapo utaendelea tena tabia ya kumfuata Popu na kumfokea, utanitambua mimi ni nani. Potea!
Rozi mdogo wangu, naona leo hujaamka vizuri. Una matatizo gani?
Nakuchukia dada.
Unanichukia?
Nakuchukia katika maisha yangu. Najuta kuzaliwa na dada kama wewe.
Rozi, nimefanya nini? Mbona hivyo?
Kumbe na ulishiriki kumuua mtoto wa shangazi. Yule mwanaume uliyemsaidia atakusaidia nini katika maisha yako dada? Atakusaidia nini katika maisha yako?
Dada, wewe ni mchawi dada. No, Rose, usiongee hivyo mdogo wangu. Usiongee hivyo mdogo wangu. Naomba usiongee hivyo Rose. Nimejutia makosa yangu Rose. Ni kweli ni mengi nimeyafanya makosa. Naomba unisamehe mdogo wangu, sitarudia tena. Kwa makosa ambayo nimeyafanya Rose. Bora tu nijiue. Siwezi kuendelea kuishi. Bora tu nijiue Rose. Siwezi kuendelea kuishi. Bora tu nijiue. Dada.
Hapana dada. Dada, nashukuru sana kwa kujijutia makosa yako. Hakuna binadamu aliyekamilika hapa chini ya jua. Nachokusihi, nenda kamwombe msamaha.
Rose. Sidhani kama atakubali kunisamehe Rose.
Atakubali dada.
Umefuata nini hapa kwangu? Eh? Umefuata nini hapa kwangu? Nasema toka.
Shangazi, najutia makosa yangu. Naomba unisamehe shangazi, nilipotenda miguu yangu.
Nikusamee mimi? Wewe kama mtoto wa kakaangu ulisababisha mwanangu afe hospitali, alafu unakuja eti mimi nikusamee? Mimi nikusamee? Pumbavu wewe, mjinga wewe sana mtoto. Unasaidia kwani kwako mwanangu amefariki, alafu unakuja mimi nikusamee? Inuka, toka, toka. Ujinga gani unaniletea mimi? Mwanangu amefariki hospitali kisa unachukua pesa kwa kuni kwako. Kulikoni tena? Inuka, inuka. Toka mjinga, toka. Toka, inuka, inuka, nenda kabisa, nenda. Inuka. Mjinga wewe. Mtoto mbaya sana wewe. Ish.
Nyosha nyosha hapo. Basi inatosha bwana. Nyosha huko.
Kobi, unaweza ukaniambia nini kuhusiana na hii chupa?
Hiyo chupa juzi nilikuwa mwandalia mzee kahawa. Sasa nilivyokuwa naweka kavunjika bahati mbaya.
Eh? Wewe umeharibu chombo kingine. Mike umekuja kutufilisi hapa eh? Una mpango gani na hii familia wewe? Haufahamu kama ni kibarua tu.
Hivi ilivyovunjika uliripotia kwa nani?
Nilitaka nimwambie mzee lakini wageni walifika nikashindwa kumwambia.
Kobi, sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini kabisa. Hivi vyombo nafikiri tunavipewa kwa bure, si ndio? Tunatumia ni pesa. Pesa ndio tunatumia kufanya nini? Kupata vyombo. Sio kila mara unavunja tu, unavunja tu. Utatusaidia nini? Nini?
Nisamehe dada. Bahati mbaya.
Nikusamee dada, eti bahati mbaya. Tena nisikilize kwa makini. Ukiendelea au ukivunja chombo kingine tena, hautopewa mshahara wako. Umenielewa?
Niliwaambia nyinyi, wewe fai huyu, anakuja kutufilisha hapa. Toa mkono hapo.
Lakini iwe mwanzo mwisho. Muone.
Niliwaambia nyinyi hamsikii juu ya hiki kifaa chenu. Kinyangara hiki.
Samahani.
Sio kanisani hapa mimi. Samehe.
Karibuni. Asante. 200 200. We Kobi, mbona unajitenga?
Wewe kwa umekuja kukaa huku. Hebu njoo upakie hapa bana.
Kobi, chukua.
Unaweka jeuri, chukua wewe ushakula toka asubuhi wewe.
Mwacha weke jeuri. Unajua tokea sijajala.
Dada, shilingi ngapi?
1000.
Moja.